Wahenga waliwahi kusema hujafa hujaumbika. Imeandikwa historia ya binti huyu Magdalena Buja. Ni binti mwenye ulemavu wa macho, aiona nuru ya kutimiza ndoto yake ya kuwa mwalimu kwa nguvu kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati naibu waziri Patrobas Katambi akiwa katika ziara yake jijini Dar es Salaam, alipita katika chuo cha watu wenye ulemavu Yombo jijini Dar es Salaam kukagua maendeleo ya chuo hicho na kuangalia usimamizi wa fedha zinazotolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika chuo hicho. Ndipo binti mmoja mwenye ulemavu wa macho Magdalena Buja kwa majonzi makubwa akimwelezea naibu waziri kushindwa kutimiza ndoto yake ya kuwa mwalimu kwa sababu ya ulemavu alionao na hali duni ya kimaisha. Na kwa sasa binti huyu anasoma katika chuo cha ufundi cha watu wenye ulemavu Yombo, anasomea fani ya ushonaji. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi amejitolea kutimiza ndoto ya mwanafunzi huyu Magdalena William Buja mwenye umri wa miaka 23, mwenye ulemavu wa kutoona, kwa kumsomesha na kugharamikia matibabu yake ili kutimiza ndoto yake ya kuwa mwalimu. Na haya ndiyo matakwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amesema Katambi.
Na umeshona vizuri sana.
Mwambie Mheshimiwa alikuwa na ndoto yake. Mwambie Mheshimiwa Waziri ndoto yako ilikuwa ni kuwa na
Eti
Ndoto yangu nilikuwa napenda kuwa mwalimu.
kuwa mwalimu.
Ndiyo.
Mwalimu wa
Mwalimu wa shule ya msingi. Ilitokea tu ghafla macho yakaacha uoni. Nilikuwa naona vizuri tu.
Na sasa ulisoma mpaka
Nimesoma mpaka form 4.
umemaliza form 4.
Ndiyo, shida sababu ya mitihani nani macho, mtihani sikufanya vizuri.
Na ulishaenda hospitali kubwa ukapima macho?
Nilienda wanasema hawaoni tatizo lolote, kwa hiyo ndo naendelea tu kupewa dawa ya kutuliza mishipa. Ndio natamani kulisiti ili nifaulu niendelee tena na nani baada ya hapa.
Unatamani kulisiti shule?
Ndio.
Aliniambia anatamani kusiti masomo ya form 4 ili afanye mitihani ya taifa form 4 afaulu vizuri aende akasome ualimu.
Bado yuko kwenye ualimu.
Ndio ilikuwa dream yake.
Wewe unatamani kuwa mwalimu.
Ndio.
Na mlishawahi kwenda ku labda vipimo vya macho katika hatua, kwa sababu unasema hakuna sababu, yani ilitokea tu haoni.
Labda daktari hapo
Kuna proof yoyote ambayo ni ya
Huyu Mheshimiwa Waziri kuna kliniki anahudhuria, ndio nadhani kaka yake alikuja niongea naye, na nadhani tulikubaliana leo watarudi ili wamchukue kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wa matibabu, kwa sababu changamoto moja alionayo anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo unakuta kila siku lazima anakunywa dawa ya maumivu, kila siku anakunywa dawa ya maumivu, ila wako kwenye taratibu za kliniki kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Una miaka mingapi?
23.
23.
Ndio.
Na kwa kweli wewe moyoni ulitamani sana kuwa mwalimu.
Natamani sana.
Lakini ualimu unaweza ukawa wowote kwa hali ulionayo, kama imetokea umetibiwa ukapona, unakuwa mwalimu kawaida. Lakini pia unaweza ukawa mwalimu wa shule kama hii, si ndio?
Ndio.
Au shule yoyote, lakini tu wewe moyoni una msukumo wa kuwa mwalimu, sio?
Ndio.
Basi mi niombe wakati huu tufanye mambo mawili. Moja, huyu mtoto inabidi akapimwe, tuangalie, kwa sababu kama hakuna sababu yoyote lazima tujue chanzo cha ulemavu wake ni nini. Na tukishajua chanzo sasa tutajua kwamba anatibika au hatibiki. Lakini yeye unaona msukumo wake ni kuwa mwalimu, na mpaka unaona ubunifu wake hapa, mpaka ametengeneza tape measure ambayo ina ya nukta nundu, si ndio? Ina nukta, lakini bado anatamani, anasikia kwamba ningeweza kuwa mwalimu. Kwa hiyo unaweza kuwa mwalimu wa chochote ili mradi kuwa mwalimu, sio? Ndio msukumo wake. Sasa kwa mchango huo wa yeye kuwa mwalimu, mimi nita binafsi sasa, hii sio serikali kwa sababu siwezi kuitamkia hapa, sina hayo mamlaka. Huyu binti nitamchukua kumsomesha mimi. Nitamchukua kumsomesha ili afikie ndoto yake.
Na itabidi achukuliwe hapa chuo aende akapimwe, pole pole, akapimwe na madaktari watuambie, dokta utusaidie, muende na mtaona namna mchukue apimwe ili tujue mpaka mwisho tatizo lake la ulemavu limetokana na nini. Alafu pili tuende kuona kulingana na wataalamu watakavyotushauri ni ualimu gani ambao anaweza akasomea na kwa level yake hiyo ilipo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha sasa yuko ameishia form 4, sio?
Yes.
Anataka alisiti ili aendelee. Mimi nitapambana naye sekondari mpaka chuo kikuu. Mungu anisaidie. Na nitaomba tu taarifa zake ili tuone walau wafikie malengo yake. Wapo Watanzania wengi sana ambao hawapati, wana uwezo Mungu amewajalia, lakini kwa kutokana na changamoto za maisha, ajali mbalimbali na changamoto nyingine zozote zile zinaweza zikamfanya mtu asifikie malengo na ndoto yake. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan umeona alivyonyanyua watu wengi vipaji bila fedha ambazo mama alizitoa hapa, manake huyu tungekuwa tumempoteza, asingekuwa chuo na asingekutana na mimi. Lakini pia wapo wengine wengi kwenye vyuo ambavyo tunapita wana changamoto nyingi sana. Niwaombe Watanzania wenye uwezo waliowajalia Mwenyezi Mungu, wenye makampuni, wenye taasisi mbalimbali waje kutoa sadaka ya kweli kwa watu kama hao. Wapo wengi wa aina hii. Unaitwa nani umesema?
Magdalena.
Magdalena.
Ndiyo.
Wapo kina Magdalena wengi sana. Maisha yetu tunayajua ndugu zangu.
Pengine hapa Mheshimiwa Waziri,
Kwa hiyo tutafanya hivyo na mkuu utanisaidia.
kwenye la macho.